Kushangaza, tulipofika eneo hili la Kihesa Kilolo, tumesimamishwa na trafiki na kutuambia kwamba tumepewa maelekezo kutoka juu, subirini, msubiri RCO afike eneo hili. Sisi tukatii sheria, tukashuka kuelezwa sababu tunakamatiwa nini au kosa letu ni nini. Alipofika hapa akasema tunatakiwa kuhojiwa kwa sababu kwa intelligence yao wanaona kuna vitu ambavyo haviko sawa. Haviko sawa kuhusu nini hatujui. Tukawaambia kama ni swala ni sisi tunaombeni tuhojiwe hapa, lakini wakakataa, wakasema lazima tuende kituoni. Sisi tukawaambia kituoni hatuendi, mmetusimamishia hapa, safari yetu tunaelekea Mbeya na hapa ni njiani. Kama mna tetesi zozote kuhusu sisi au mmoja wetu kati yetu, tunaombeni mchunguze wakati huu. Tumezozana muda mrefu, tumekaa hapa ni masaa mawili tokea wametusimamisha hapa. Vijana hawa unaowaona tokea wameanza safari siku ya jana, hawajala hawajanywa mpaka muda huu unavyowaona. Wananyimwa haki yao ya msingi kama binadamu. Na polisi wenyewe, kazi ya jeshi la polisi ni kulinda wananchi na mali zake. Hatuelewi kosa wanalotusimamishia mpaka hapa ni nini mpaka muda huu tunaoongea. Sasa sisi tunajiuliza kama tunakosa waende straight kwenye point kwamba nyie mmekosa 1 2 3. Na kinachotushangaza tokea tumeanza safari, dereva wetu gari linachekiwa kila kituo, hatujakutwa na kosa lolote mpaka muda huu. Sasa hatujui hayo maelekezo kutoka juu ni yapi. Tunachokishangaa na tunachoshangaa jeshi la polisi, tukiangalia, je, ni kwa sababu sisi tuko Chadema au sababu yetu ni nini mpaka sasa hivi tunazuiliwa eneo hili? Hatujui sababu ni nini mpaka muda huu. Vijana hao unaoona hapa inakimbilia saa 8 hawajala na hatujui Mbeya tutafika saa ngapi. Sasa sisi tumepokea maelekezo kutoka kwa viongozi wetu wa chama. Wamesema tusitoe maelezo yoyote mpaka pale wakili wetu atakapofika eneo hili, na pia tusiende sehemu yoyote mpaka pale viongozi wetu watakapofika eneo hili. Hivyo tutakaa hapa, tutalala hapa. Na cha kushangaza zaidi, hili jeshi la polisi limekuja na bunduki, limekuja na mabomu, limekuja na polisi sio chini ya 30 kwa vijana hao ambao hawana silaha yoyote. Na mpaka ambulance, hatujui kosa letu ni nini.
Inashindwa kubeba wagonjwa.
Je, sisi ni wagaidi? Sisi ni wauaji? Tumefanya kosa gani ambalo kiasi hicho tunaletewa mpaka silaha za moto?
We are not a terrorist.
Sasa sisi tumesema kama kuna kosa lolote tulilolifanya, tuhukumiwe kulingana na makosa yetu, na kama kuna kosa lolote ambalo hatujalifanya turuhusiwe tuondoke Mbeya. Na tunasema hivi, tunatoa dakika 15 kutoka sasa hivi. Wasipotuelezea sababu ya msingi kwa nini tuko hapa, sisi tutapanda kwenye magari tutaondoka Mbeya. Kama kuna swala lingine,
This is our country. We are not a terrorist people.
kama kuna kosa lingine ambalo tumevunja la kisheria za barabarani au ni kosa la mtu mmoja mmoja, mtu huyo basi aonyeshe ni nani, afuate sheria.
Sheria inasema ni fine.
Na kama ni sheria za barabarani, tuambie ni sheria ipi tumeivunja, tuitekeleze. Lakini kama hakuna, huu ni uonevu. Hatuko tayari kuvumilia tena uonevu.
People power.
Tumevumilia vya kutosha, tumeonewa na polisi vya kutosha, hatuko tayari tena kuvumilia. Nasema hivi, Bavicha, tunaelekea Mbeya.
Gen Z,
Tumetoa dakika 15 kwa jeshi la polisi, watueleze sababu zetu. Kama wanatuhoji, tuko tayari kuhojiwa hapa na sio kituo cha polisi.
Wanatuswaga ilo wakatupige huko.
Na kama kuna kosa lingine pia tuelezwe, tuko tayari kuwajibika kwa kosa lile ambalo tutakaloambiwa.
Usiku wa manane tuko hapa.
Hivyo tunaomba vijana muwe wavumilivu wakati tunaendelea kupokea maelekezo mengine kutoka kwa viongozi wetu, na wakili wetu yuko karibuni kufika, lakini pia kama wako tayari kutuhoji, tuko tayari kuwapa ushirikiano wa kile wanachotaka kutuhoji maeneo haya na sio kwenda kituo cha polisi.
Hapa tuko hadi usiku wa manane, usiku wa manane.
Jina nani? Jina nani?
Naitwa Emma Kimambo, mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Arusha na kaimu katibu mkoa wa Chadema mkoa wa Arusha.
No.